Na uchumi. Benki ya CRDB imesaini mkataba wa makubaliano ya mkopo shilingi bilioni 250 na Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali, uboreshaji wa miundombinu na kuongeza wigo wa ukopeshaji, hatua itakayofungua milango kwa wananchi wengi hususan vijana. Tupate taarifa kamili.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei akizungumzia mkopo huo mara baada ya makubaliano yaliyofanyika jijini Nairobi nchini Kenya, Dr. Kimei amesema kupitia mkopo huo benki hiyo imejipanga kufadhili miradi mikubwa kama ujenzi wa visima vya kufua umeme katika kiwanda cha uzalishaji saruji cha Dangote kilichopo Mtwara, mradi mkubwa wa kustawisha jiji la Dar es Salaam na miradi mingine inayohitaji kiasi kikubwa cha fedha.
Ni mara ya kwanza kwa benki hii ya Maendeleo ya Afrika kusaini mkataba mkubwa wa fedha nyingi kiasi hicho na benki yoyote hapa Tanzania. Mkopo huu unaenda kwa viwanda, inaenda viwanda, inaweza ikatumika kwenye infrastructure, inaweza ikatumika kwenye SME, kwenye segment zote, kama kwenye sekta zote, kilimo au kwenye viwanda whatever. Kwa hiyo Watanzania wengi wataweza sasa kufaidika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Gabrieli Negatu amesema mkopo huo ni mwendelezo wa sera ya benki yake kushirikiana na benki ya shirika ambazo zinawafikia wananchi katika jitihada za kuondoa umasikini kwa kuwajengea uwezo wa kifedha.
Tanzania is one of the fastest growing economies, not just in Africa, but in the world, and therefore has growing demand for long-term financial resources to drive key economic sectors.
Hii ni mara ya pili kwa benki ya CRDB na AfDB kuingia mkataba wa namna hii, ambapo mwaka 2008 AfDB iliipatia mkopo CRDB kiasi cha dola milioni 12 ili kusaidia kukopesha kwenye sekta ya ujasiriamali nchini. David Ramadhan, Channel 10.
Asante.